Station hapa nimepata bahati ya kupiga stori na Lawrence, shabiki wa Simba kindakindaki, kuja kuangalia usajili na wachezaji ambao wametambulishwa hadi sasa hivi, ikiwemo beki kutoka South Africa Rushine pamoja na kiungo mkabaji Alassane Kante. Wanakuambia huyu ana ukansedo mwingi. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, kumekucha, habari ya wewe?
Salama kabisa Lawrence.
Niko poa.
Naona kama umepoa hivi.
Hapana, muda wa kurefresh sababu sasa hivi huwezi ukawa ukaenda na mbwembwe kwa sababu ndio muda wa usajili, ligi ishaisha, tunaangalia vyuma vinaingia. Kwa tuko sawa, wala hamna shida. Yeah.
Mko sawa, mnaangalia vyuma au vija kupendeza hivi vyuma?
Tuko sawa, tunaangalia vyuma. Vyuma viko sawa, vimenipendeza, ila unasema kulima ni jambo lingine na kulinda mazao ni jambo lingine. Nafikiri ndio viongozi wa Simba wanatakiwa walijue. Kulima unaweza ukalima ukapalilia na mazao ukayashuhudia, na mwisho wa siku usivune. Ndio jambo ambalo sajili zote za misimu mitatu wanatakiwa viongozi wa Simba hilo walikalie kwa umakini na walifanyie kazi, kwa sababu wanaweza kuwa wanaleta wachezaji wazuri, lakini namna ya kuwalinda wachezaji wazuri ndio ambapo Simba inafeli. Inaonekana wenzetu wapinzani wetu kuna sehemu wametuwini nje ya uwanja ambapo wenzetu wanaweza kulikava katika kuharibu mfumo wa wachezaji wetu. Wachezaji tunasajili vizuri, lakini namna ya kuwalinda imekuwa ni shida. Kwa hiyo nadhani viongozi wanaleta wachezaji wazuri, wana jukumu kubwa la kuhakikisha hivi viwango ambavyo wachezaji wamewaona, wachezaji ambao wamewascout wabaki katika ubora ule, kwa sababu kinachoshangaza wanakuja katika ubora, ubora unapotea. Ni nini kinachosababisha? Ndio ambavyo viongozi wanatakiwa wakune kichwa, wajifungie, wapate kulichakata hilo liweze kwenda sawa. Ambavyo tunaona viwango, unamsema Caicedo, Caicedo akaonyesha uwanjani. Usio kumsema Caicedo nje ya pichi, akiingia kwenye picha anakuwa sio Caicedo hilo. Kwa hiyo ni jukumu ambalo viongozi hilo wanatakiwa waumize kichwa. Mwisho wa msimu tusije tukarudiana tena kuanza kupopoana. Mimi naona usajili mzuri, lakini kwenye kulinda wajitahidi wawalinde wachezaji. Ndio maana nikasema kulima ni jambo lingine. Unaweza ukalima ukapalilia na mazao ukayaona, mwisho wa siku usivune. Ni jukumu lao viongozi sasa hivi kurudi kwenye mikakati ya kuhakikisha wachezaji wanalindwa kubaki kwenye ubora ule ule ambao wanawasajili nao.
Kwa hili linakunyima raha sana.
Linanyima la kwa sababu ndani ya misimu hii yote mitatu minne tunachoangalia bato ya kwetu sisi na wao wanaochukua ubingwa, inaonekana kuna sehemu nje ambapo wenzetu wametuweza. Yaani sio jambo la kuficha. Wachezaji wanaosajili wachezaji ambao ni quality, kwa sababu kama huna quality michuano ya kimataifa tusingefanya vizuri. Unaona msimu huu tulienda karibu timu nne, lakini timu zote tatu zimetoka, amebaki Simba mpaka ameenda finali. Kwa nini kaenda finali? Hajaenda finali kwa sababu ya kubahatisha, ni sababu ya quality ya wachezaji. Lakini ukirudi ndani, Simba anayecheza kimataifa na anayecheza ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unazungua gundua kabisa ndani ya nyumba kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo hayako sawa, na viongozi lazima wafanyie kazi. Kama hayako sawa na kuyaangalia, wataendelea kuumia. Kwa mwisho wa siku inakuwa si sawa.
Ndio inakuwa si sawa.
Inakuwa si sawa.
Tumtazame sasa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, tukianza na beki ambaye ana takwimu ya kucheza mechi nyingi, lakini namna zile mechi zake alizocheza anacheza vizuri, unaona anaenda kuongeza kitu ndani ya Simba.
Na ndio maana ameonekana, kwa sababu kocha mwenyewe ni mtu wa South Africa. Kwa hiyo kama kumleta mtu kutoka kule, ina maana amejiridhisha kulingana na uhitaji wa Simba, atakuja pale kufanya kazi nzuri, kwa sababu kocha ndiye anayemuona mchezaji. Kwa sababu usajili huu hatutokuwa na lugha ya kusema kocha akawakuta wachezaji, maana msimu ulioisha kocha akawakuta wachezaji wengine washasajiliwa, kwa hiyo kafanya nao kazi. Mchezaji nadhani aliyemleta alikuwa ni Ateba tu. Wachezaji wengi walikuta wameshasajiliwa, lakini akafanya nao kazi. Lakini usajili huu unaoingia mwenyewe ndo anaona na mwenyewe ndo anayependekeza. Kwa hiyo kama yeye kamshuhudia kule, akanajua atamfaa kwa matumizi, atakuwa beki bora. Ndio maana atasema unapochukua mchezaji kutoka Mamelodi ni kiwango kikubwa. Mamelodi wanasajili quality nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku anayekaa nje na anayecheza quality zinalingana. Wenzetu hawasajili kwamba mtu aje amsaidie mtu, anamsajili mtu ambaye kwamba huyu ikitokea tatizo akiweka mambo yanaendelea vile vile. Sajili za wenzetu tofauti na sisi. Kwa hiyo ukiona anakaa benchi Mamelodi, ukimleta hapa lazima aanze na kuonyesha ubora mkubwa. Unamwona Hamza alikuwa South Africa pale, hajapo hakuwa kwenye mechi za kwenye timu kubwa sana, lakini alikuwa anacheza pale SuperSport, lakini unaona ambavyo amekuja ametuonyesha ubora uliopo. Kwa hiyo ukichukua mchezaji kwenye ligi za wenzetu ukimleta, hakika atakuwa kwenye ubora mkubwa. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ligi yetu na ligi ya wenzetu wana viwango bora hata kama mchezaji akikaa benchi?
Ni ukweli ambao uko wazi, yani ukweli ambao haufichiki. Tusiongee vitu ambavyo haviko wazi. Lazima kwenye mpira tuongee ukweli. Ukiwa mkweli utakubali kujifunza, kwa sababu leo hii unaangalia Mamelodi wamechukua wachezaji watatu Stellenbosch, Januari ile wamechukua mtu, wachezaji watatu zaidi ya bilioni 13, lakini sisi timu zetu hizi mchezaji wa bilioni 1, bilioni 2 vikao kama 100 hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali ukweli, na sisi tunaelekea huko, lakini kuwafikia bado hatujawafikia. Unatajua mchezaji bilioni 2 unajishika kichwa zaidi ya mara tatu. Leo hii tuna rooms za Feitoto. Simba na Yanga wote. Azam anasema anataka bilioni 2, lakini ukiangalia kila mtu anadunda dunda. Bilioni 2 bado tunashika vichwa, lakini wenzetu bilioni 2, bilioni 3 vitu vya kawaida. Kwa hiyo ligi yetu tunaenda huko, lakini bado hatujafikia wenzetu ambavyo wanataka. Tukitaka kuwa bora lazima tulete wachezaji wenye silaha kama hizo. Unaona tumemsajili beki, lakini usajili wa beki unasikia ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka ujao lazima ujadili tena kuingia kwenye usajili. Lazima tubadilike kwenda huko. Toa bilioni 3, mpe mtu mkataba miaka 4 acheze, atakufanyia kazi. Lakini mkataba miaka 2 mwakani unakaa tena mazungumzo. Mtu akishacheza msimu mmoja mnatakiwa mkae mezani. Tuko kwenye ligi bora, lakini hatujafikia kwenye viwango vya wenzetu ambako wanaenda. Lakini na sisi safari yetu ndio hiyo hiyo. Ndio maana nikasema kama ameletwa atafanya kazi, kwa sababu ubora wa wenzetu na sisi wenzetu wako juu kidogo, lazima tukubali hilo. Japo tunafanya vizuri, lakini hatujawafikia ubora wao.
Naam, baada ya misimu minne ya kuchukua, misimu minne ambayo amechukua Young African, kwa mabeki imeonekana changamoto. Inonga tumemwona akiondoka na Romance kama amechukua Mlungula dhidi ya Yanga mechi ya dabi, lakini mechi nyingine ametoka Shemaloni anatoa sana maboko. Kwa huyu beki unaona itakuwepo ni suluhisho, ndio maana kocha amemchagua baada ya kuangalia alivyoingia kocha Fadlu Davids.
Yaani ndio hicho ninachoongea. Unajua hata ukisema leo mtu amenunuliwa au mtu amekula mlungula, aliyesababisha ale mlungula ni wewe, umeshindwa kumlinda. Leo hii baba ukishindwa kulinda watoto wako atakuwa mvuta bangi, mtoto kisha atakuwa kibaka. Nani anayepaswa kumlinda mtoto? Ni wewe baba wa mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wakina Inonga Chimaloni wanasema waliingia kwenye mifumo ya watu ni kwa sababu uongozi ulishindwa kuwalinda. Ukiwalinda vizuri hawatofikiwa, lazima uwalinde na lazima uwe mkali. Mwisho wa siku, kwa sababu naona kwa mfano mechi ilikuwa Rwanda, nafikiri Yanga na nani kule, aliongea kabisa engineer kwamba ikitokea mchezaji ambaye anasumbua wenzake kwenye mambo labda ya ushirikina, hatokaa achezee Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku hata viongozi ndio wabadilike wao wakali. Kiongozi mchezaji akihama kwenye kuwa ameshikwa na timu nyingine, ni kiongozi kashindwa kumlinda. Kionekana mchezaji wetu kaingia kwenye mfumo labda kakamatwa na mambo ya mambo meusi ambayo ya mpira wetu, viongozi wameshinda kulinda. Maana nikasema kulima ni jambo lingine, kulinda mazao ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa namna kilichopo lazima ulinde mali zako na lazima upate kuwalinda. Usipowalinda utajiponza, utampa nafasi jirani ataweza kunani. Kwa hiyo mabeki hao kuonekana ni tatizo, lakini unaona ambavyo wanatoka hapa lakini bado wanachukuliwa na timu zingine. Wanachukua, ukiona mchezaji anachukuliwa na timu za Kiarabu ina maana yuko kwenye ubora. Nini kimemshinda hapa kucheza? Ndio hayo nasema huenda wameshindwa kulindwa. Viongozi wanatakiwa waumize kichwa warudi, kwa sababu mwisho wa siku kila siku atakuwa sokoni. Mchezaji ambaye anatakiwa atumikie Simba hata miaka 3, anacheza msimu mmoja anaondoka. Nini shida? Ni ulinzi kwa wachezaji, warudi, kwa sababu mwanzo miaka ya nyuma tulikuwa tunasajili kikosi, wanaenda hadi kwa juni kule wanasoma visomo kwa ajili ya kulinda wachezaji. Hii mambo kwa holelae tunamsababisha mtu jirani kufanya upuuzi usiokuwepo. Haiwezekani Simba useme misimu yote minne na wachezaji ambao hawana quality. Wachezaji tunawaacha lakini wanachukuliwa na timu zingine na unaona wanaenda kucheza. Kwa hiyo kuna shida ya ulinzi wa wachezaji. Lakini kusema kwamba tusajili quality sio kweli. Maana nikasema hata msimu huu tutaleta quality. Kama ulinzi hatuko vizuri, inawezekana mazao tukashuhudia shambani, mwisho wa siku na kuvuna tusivune. Yeah.
Inawezekana msivune. Tutoke sasa hapo katika upande wa beki wa mkabaji ambao tumetoka kumzungumzia, twende kwa kiungo ambaye amemsajili Alassane Kante kutokea huko Senegali. Pale kuna viungo wengi Simba, kuna Mzamiru, kuna nani, Ngoma, Kagoma I mean. Na huyu anaenda kuongezeka Alassane Kante. Unafikia tena kuongeza nini, na Kagoma alikuwa anapungukiwa nini msimu ujao ndio maana umemuongezea huyu kiungo?
Timu ina mashindano mengi, mechi ziko nyingi, mechi au chezi chache. Kwa hiyo mwisho wa siku, na unapotaka quality, unataka ubingwa, unataka michuano ya Afrika uweze kuonekana, lazima uwe wachezaji ambao wanafanana na hiyo. Kuwa mwenyewe unaona ameondoka nani Ngoma. Ngoma ameondoka, unaleta mtu mwingine kwenye replace kwa sababu Kagoma amebaki pale, lakini unaangalia Mzamiru bado kidogo anasumbuliwa na majeruhi. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana akarudi kuwa sawa kutoka kwenye majeruhi au la, atasubiri muda kidogo kurecover kuwa sawa. Kwa hiyo wakati huo wa mashindano hayakusubiri mchezaji wako arudi kwenye usawa. Ndio maana inabidi usajili uwe na player wengi ambao kwa mfano akitoka huyu akiingia uwe kwenye ubora. Ndio maana unaona wenzetu Mamelodi Al Ahly wanatisha kwa sababu hawaleti mtu wa kusaidia, wanaleta mtu wa kushindani. Kitokea mtu ana shida akiwekwa nje, yule aliyoko bench akiingia, mambo yanaendelea vile vile. Kwa hiyo kumleta Kante ni namna ambavyo tunataka kuwa kwenye ubora. Ngoma alitupa ubora, lakini inawezekana age kidogo, umri wako ushaenda, maana tumemleta huyu kwa ajili ya mapambano. Tunataka kwenda Afrika. Unapoenda kwenye michuano ya Kiafrika lazima uwe na watu quality unaokutana nao, uwe kwenye ubora mzuri. Yeah.
Naam, kwa namna ambayo tetesi ambazo zinaendelea na wachezaji, watu wanaiona Simba mbali kimataifa.
Wewe unasemaje kuhusu Simba katika michuano ya klabu bingwa ambayo sasa hivi mmefanikiwa kuingia?
Target ni hiyo kufanya vizuri, lakini target yote ninazozungumza viongozi wanatakiwa kusimama kwa imara. Naambia labda Jayrutty kaja ametuambia anataka kuleta mchezaji mmoja ambaye mashabiki watataka. Nadhani room zingine zinaweza kuwa nzuri, lakini inaweza kuwa zinawakosti viongozi, kwa sababu leo hii usajili wote hauzungumziwi, labda wanazungumzia kuhusu Faisal. Swala la Faisal wangelimaliza kwa sababu Jayrutty nadhani liko ndani ya uwezo wake. Bilioni 2 wanatakiwa amalize hii biashara ya propaganda, hiyo imeisha, kwa sababu leo wanaongea huku unaona Zaka Zakaza anatokea naye anatoka toa maneno, kama anatokea msemaji anaongea, inawezekana kusiwe na ukweli wote, lakini wanapo pressure wao, ikitokea Faisal hajaja Simba, mashabiki watawapopoa kesho ikitokea matokeo mabaya. Kwa hiyo vitu vingine wanatakiwa kuvimaliza mapema. Kama imeshakuwa dili dani, iwe dili dani, tuepukane na hii mingine, tuangalie mambo mengine. Lakini kukaa kila siku pressure ya Faisal, Faisal, amwangalie mambo mengine, Faisal, Faisal. Ikishindikana kumsajili, kesho kwenye pichi mambo yamekwama, wanachama watu waelewa. Kwa hiyo Jayrutty alisema atatusajilia mchezaji mmoja. Nadhani ndio nafasi ya kumalizana na Faisal, hii biashara ipite, lakini kuliko tuendelee na hadithi za propaganda, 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 mwisho wa msimu unamuona Faisal kakosekana. Alafu Simba isiwe na matokeo mazuri. Watu watajiingiza wenyewe kwenye pressure. Kwa hiyo mimi nasema viongozi kwa kuwatumia watu wengine ambao, kwa sababu tuna wanachama wengine ambao wako karibu na viongozi ambao wanapewa ili waje wawaambie watu. Kwa hiyo ni vizuri wawaambie kama dili dani iwe imeshapita. Tuepukane na propaganda hizi. Propaganda mwisho wa siku wanajipa pressure wao. Kesho mashabiki hawatu waelewa, kwa sababu ni kitu ambacho wamekizungumzia muda mrefu. Mwenyewe mdhamini wa jezi ametuambia atatuletea mtu bora ambaye watu mashabiki wote ukiangalia comment zao ni Faisal Salum. Bilioni 2 nadhani iko ndani ya uwezo wake Jayrutty kulingana na mkataba alivyosema. Atuletee Faisal, biashara iishe. Kama mtu anaenda kushindwa Fadlu mwenyewe ashindwe, lakini silaha awe nazo za maangamizi. Yeah.
Unafikiri shida inakuwaga iko wapi kwenye kusajili wachezaji ambao mmeshapewa kipaumbele kwamba tunamtaka Faisali, alafu bado kama dili linaendelea kulegea na mabosi wenyewe walishasema kwamba mchezaji yoyote tunaomtaka tutawaletea?
Sokoni niseme kama uvuaji wa ndoano. Ukifanikiwa kuvuta vuta mara moja, ukichelewa inawezekana mtu akakata samaki akakata ndoano akaondoka nayo. Kwa hiyo wakati unapoenda kwenye chambo, ukisikia chambo inaitwa, unatakiwa unyanyuke na hiyo samaki. Wachezaji wengi tumewakosa kwa namna ya kusikilizia. Ni mafaili yote yanaeleza. Ndio ukweli ulivyo kwamba unaenda kuongea na mchezaji unataka kujirudi kujisikilizia. Yaani unajiona kwamba wewe utakuwa bora, mchezaji labda atakufuata. Lakini unapoenda sokoni umepata mali, lipa, tembea na keshi. Zaidi ya kusubiri niende nyumbani nirudi, soko utakuta tayari ishaharibika. Soko ni la chapu sana, wachezaji walioko kwenye quality ni wachache. Ukijisikilizia unasikia timu ya Ulaya imechukua, ukijisikilizia unasikia ameshachukua na timu nyingine, lakini wachezaji sokoni tunawaona. Kwa muda mwingine kujisikilizia sana kunaleta shida ambapo sijajua kama ni miswala ya 10% au nini ambacho kinasumbua, kwa sababu wachezaji wanawaona ila wanajisikilizia sana katika kulipa, au la tunajitangaza ukubwa, hatujaona ubora huu ambao kuweza kulipa hela ambazo wenzetu wanalipa, kwa sababu unatajua mchezaji labda bilioni 2, unatajua mchezaji milioni 600, unarudi nyuma unatoa 300. Mwisho wa siku wenzao wanatoa 600, wanachukua mali, alafu nje usema bwana pale niliona mimi, pale niliona mimi, umeshindwa kufanya. Kwa nadhani viongozi wanatakiwa, kwa sababu hope ya klabu inakoenda tena inabadilika. Unapoambia leo mtu anakaa kifuani Betway kwa sababu ya bilioni 20. Nadhani kama mchezaji wa bilioni 2 au bilioni 1.5 anakushinda. Wanatafuta kubrand klabu na manunuzi ya wachezaji wanatakiwa wahame. Wachezaji wa change wa milioni 300 200 wanatakiwa waachane nayo. Ukitajua bilioni 2 maliza biashara. Leo unaambiwa bilioni 2 na Azam wanatutingisha. Yaani kututajia bilioni 2 sisi Simba tunatingishwa. Lakini wakati tunapojinasibu kwenye vipaza sauti nasema kubwa Simba kubwa, Simba yenye brand, Simba iko nafasi ya 5 Afrika. Uko nafasi ya 5 Afrika unatajua mchezaji wa bilioni 2 unajisikilizia. Yaani zaidi ya miezi mitano si mingapi tunahangaika na swala hilo. Nadhani tulikuwa tubadilike. Kama leo tunavuna mabilioni, mabilioni yanafanya kazi gani? Nunua mchezaji, mpe mkataba miaka 5, acheze kwako miaka 2, akija Mamelodi kimtaka mwaka mmoja, unabonda hela unarudisha hela yako. Ni biashara ambazo ziko wazi, lakini wanasuasua. Unasajili mchezaji miaka 2, baada ya mwaka mmoja tena mkae mezani, anakuchota hela. Mwisho wa siku unakuwa unarundika hela na unachofanya hamna. Sajili mchezaji, mtie bilioni 2, mtie bilioni 1. Msajili miaka 4. Ni biashara ya miaka miwili miwili, naona kama wanajisearch, kama ni upigaji wa hela labda wamepanga kwamba kwenye usajili tena wanapata 10%, labda ni hivyo. Kama tunaona mabilioni yanaweka bilioni 37 karibu ameweka Jayrutty kwenye utengenezaji wa jezi, ambapo kwa mwaka 38 kwa mwaka Simba anafaidika karibu na bilioni 5. Sawa. Haya, uchukue bilioni 6 za nani za Betway. Sawa. Bado watu wengine Azamu, biashara za matangazo na watu wengi wapo. Kwa hiyo unapata hela ambazo zinaonekana kwa mwaka zaidi ya bilioni 12. Sawa. Bilioni 12 ukiamua uweke bilioni 7 wachezaji quality. Sawa. Bilioni 12 weka wachezaji quality bilioni 7 hizo, chukua 100 na 100 na nusu, chukua bilioni 2, chukua bilioni, hata wachezaji wanne tu wenye quality kweli ambao kesho hata mtu mwingine anaweza kumuuzia. Sawa. Lakini kuchukua hivi kuokoteza mtu aje Apate hope kwako wewe, yani kesho ajitafute ajipata, kisha ajitafuta akajipata tayari anakutia pressure. Unaona Mpanzu tayari anatutingisha, hata kama atarudi kucheza hatujaongeza mkataba na mama, msimu ujao tunashika kichwa. Tutakaa na wachezaji kwa muda gani? Unaona kina Okwi tumekaa nao zaidi ya misimu mitano, misimu sita. Akina Chama tumekaa nao, lakini wakaa nao kwa Chama kila baada ya pre-season anakuambia tukae tuongee, tukae tuongee. Biashara ambazo zinakuwa zipo, vilabu vikubwa vishahama huko. Mchukue mtu mpe mkataba miaka 4, mchukue mtu mpe mkataba miaka 3. Mtu akitaka, unaona kwa nini Azam anaongea kwa jeuri? Anaongea kwa sababu kuna mkataba mezani wa mwaka mmoja na Faisali, hamna namna ya kufanya. Tia hela umchukue. Lakini kama una mwaka mmoja anakuambia subiri nimalize miezi 6 tutaondoka bure. Hela utanipa mimi, tutaondoka. Kwa hiyo ni biashara ambayo viongozi wanatakiwa wabadilike. Hela zinaingia na wao wanatakiwa wabadilike. Brand ni kubwa, wanaoweka hela wanataka mafanikio, wanataka support ya mashabiki, lakini ukiwa destroy wa mashabiki ukafanya matokeo sio sawa, watavunja moyo. Hata wanaoweka hela wanataka Betway watu waende wakabao wakabeti. Jayrutty anataka watu wanunue jezi. Unanuaje jezi kama huwezi kutoboka mfuko ukaleta quality? Wanakuwekea hela na wewe toa hela ununue wachezaji waliokuwa bora. Nadhani mimi ushauri viongozi wabadilike hapa. Yeah.
Washauri wabadilike hivyo.
Ni kweli.
Kwa unataka kusema kwamba ile kauli Simba na Yanga.
Yaani swala la Faisali limekuwa somo kubwa sana. Yaani swala la Faisali kwa watu wa mpira ni somo kubwa sana. Japo watu watakataa, lakini hela Azam keshatangaza bilioni 2. Lakini leo hii kila mtu bado tuna, yani unataka usukumane, mara si Faisal anue mkataba, mara sasa uzunguke upitie wapi. Ni ukweli ambavyo vilabu vyetu vinajinasibu, lakini katika kujinasibu tunachoongea na mashabiki ni ukweli ulivyo, kwa sababu leo hii kwa mfano Simba alikuwa hawezi kupata udhamini kwa watu watatu, unazungumzia karibu bilioni 50. Sawa, ni kitu ambacho wakati mmoja anatuwekea bilioni 20 kila mtu aliona ni hela nyingi sana. Lakini leo hii ndani ya miaka 3 au 5 watu wawili wanakuwekea bilioni 50. Kwa hiyo kama unawekewa bilioni 50 na wewe toboka, yani biashara za kuchukua mafungu kama wanavyosema tuachane nazo. Wachezaji wa free agent ndio tunaotegemea sisi. Hatujafikia kwenye soko kwenda kupambana msuri. Na ndio maana leo hii unasema ukiweka bato na Berkane, Berkane anashinda. Ukiweka bato na Mamelodi, Mamelodi anashinda. Ukiweka bato na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs anashinda. Ukiweka bato na Al Ahly, Al Ahly anashinda. Utashindana na quality hizi? Huwezi kushindana kama wewe unaweka bato na mtu mwingine ambaye unashindana naye kwenye msimu, anashinda yeye, wewe huwezi kushindana naye. Ni ngumu, ndio maana tunategemea hizo agent za free. Kununua bado hatujawa hivyo, lakini natakiwa wabadilike kwa sababu hela zinaingia. Kama hela zinaingia natakiwa wabadilike. Watie hela ili wao wapate hela, kwa sababu ukipata mchezaji mzuri kesho inawezekana labda kuna scout wa Ulaya alimfuatilia, lakini alikuwa bado hajajiridhisha. Akija kwako ukimpa platform ya michuano ya kimataifa, Ulaya watamuona, utauza hela nyingi ambayo wala hukutarajia. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kuuza hela nyingi, mtu mpaka anamaliza mkataba anakuwa free. Elewa tayari kama sokoni tayari biashara yake ishakuwa ngumu. Mtu ambaye yuko kwenye biashara mara nyingi anatafutwa akiwa ndani ya mkataba na watu wanavunja mkataba. Lakini subiri mchezaji mpaka aishe. Ni wazuri lakini wanakuwa ni wakubahatisha mpaka aje unasema mwisho wa siku tunapiga hesabu tu za kamari. Kamari iko kwetu kila siku hatuwini. Yaani kamari wewe huwini, kila siku kamari hatuwini, kamari hatuwini. Kamari zingine anatakiwa kuwini kwa sababu zinaonekana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kamari zinabidi ziwini.
Kamari muda mwingine uwini, sio kamari ya kuliwa wewe tu. Maana kamari tunazocheza sisi za Simba na Yanga ni za kuliwa sisi tu, kwamba umechukua free agent asipo kiki usajili kamari. Uchukua free agent asipo kiki usajili kamari. Muda mwingine unatakiwa uchukue hii mali ya uhakika, kwamba hii mali nimeiona ya uhakika kwa sababu hata Mamelodi alikuwa anaifuatilia, iko bora, umefuatilia takwimu zake, hata Ulaya alikuwa anamfuatilia, unawini. Akicheza kwako miaka 2, kama anasema umempa mkataba miaka 3, akiwini unauza hela nyingi. Unafanyaje biashara kwa kuchukua watu age ya go miaka 28, miaka 29, utamuuzia nani? Maana hiyo ni mali yako. Ndio kama hivi akina Ngoma anakuja kumalizia mpira, akimaliza anaondoka bure. Huna hata namna unamuuzia nani kwa biashara ambayo age imeenda. Kwa hiyo hela zinawekwa na wao waweke hela upate wachezaji quality kama tunataka kwenda huko tunataka kwenda.
Kwa hiyo hii ndio usajili wa miemko hii.
Ndio usajili ambao muda mwingine kwa ajili ya kututuliza, yani muda wote unajua mmemaliza msimu, mambo ni magumu, kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo kwa ajili ya kuwatuliza zinakuja lumi leo mara Faisali mara hivi, unaona nao upande wa pili tunamtaka Mpanzu, yani hivyo kutuchezesha, yani kama wanatubadili mawazo, akili zikae sawa, lakini muda mwingine waende kwenye ukweli, kwa sababu mwisho wa siku watu watachoka, uvumilivu utawashinda, mwisho wa siku wataona mashabiki kama ni wakorofi. Waende kwenye reality, kama hela zinaweka walete vitu vyenye thamani ili brand ziendelee kuwepo. Hata hao walioweka hela wanataka faida. Faida unaipataje? Kwa mashabiki kuitikia, kwa mashabiki kusupport. Support inatoka wapi? Shabiki kumletea quality, hata kama imekwama ataona kweli kuna sehemu, lakini wachezaji walikuwepo wa maana. Lakini ukileta wachezaji wa kuungaunga, wachezaji unasajili wachezaji wa mihemko, shida. Unamtaka Chama na Supu, ukatembea na mabango, ukatembea mwaka mmoja uko naye, unajisaji tena mfukoni, usajili mchezaji. Mihemko inaendelea, mwisho wa siku wanatakiwa wabadilike, kwa sababu wanachama propaganda tutazielewa, mwisho wa siku tutachoka, tutawambana.
Mtambana.
Sana. Kuna siku mtawambana.
Ndio tunavyomaliza hivi, au sio?
Tunapomaliza hivyo.
Au sio? Bwana, shukrani sana.
Asante sana.